Tumekuja tena hapa kwa ajili ya agizo ambalo umetupatia kuwaletea Injili watumishi wako. Roho wa Mungu, tunaomba rehema na msamaha, tunaomba nguvu zako ziwe pamoja nasi jioni leo. Uwezo wako Bwana usitupungukie. Pokea sifa na uwezo kwa sababu wewe ni Mungu. Ninakamata hili anga kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai na kulitakasa. Nauliza kibali chako e mfalme wa wafalme, nauliza nguvu zako siku ya leo e Bwana. Achilia kibali chako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho wa Mungu, tunauliza nguvu zako siku ya leo. Siku ya leo iwe ni siku ya kukutukuza wewe Bwana. Ninajua ya kwamba umekusudia kutenda jambo jipya ndani ya uwanja huu. Wako watu wengi, wengine wanapanda magari, wengine wanafanya biashara, lakini masikio yanasikia, maana injili au imani huja kwa kusikia. Roho wa Mungu, nasema asante kwa sababu kufika mahali hapa ni nguvu zako. Hatukuja kwa sababu tunajua kuhubiri, lakini umetutuma ili tuweze kuyafanya matendo makuu. Walio wagonjwa wapone, waliofungwa wafunguliwe, waliokamatwa na nguvu za giza waachiliwe. Roho wa Mungu, nasema asante kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Ninajua leo umeleta ujumbe mwema kwa wale walio wema na walio tayari kusikia. Roho Mtakatifu, nasema asante kwa sababu hatuko peke yetu. Tunakukaribisha Roho Mtakatifu kwa sababu unapenda kazi hii. Asante kwa sababu ya malaika wanaopenda kuhubiri Injili. Asante kwa sababu ya watumishi wa Mungu ambao wako tayari kuungana na sisi kwa kazi njema. Ninakutukuza Yesu kwa sababu hujapungukiwa nguvu. Nguvu zako ziwe pamoja nasi jioni leo. I give glory right now. Nakupa utukufu na uwezo. Hebu mpigie Roho wa Mungu makofi, sema pokea sifa Roho wa Mungu. Pokea sifa Roho Mtakatifu. Pokea sifa Simba wa Yuda uliyeshinda msalabani, ukashinda Golgotha, ukashinda kaburini. Hata hapa Bwana unazidi kushinda. Wewe ni Mungu wa ushindi, nasi tu watumishi wako. Maana unasema nendeni ulimwenguni kote muhubiri Injili Bwana. Hii ndio Great Commission. Hii ndio Great Commission. Asante kwa sababu ya Great Commission. Asante kwa sababu ya agizo kuu ambalo umetupatia my Father kwa ajili ya kuitangaza Injili. Hatukuja kutangaza majina yetu mahali hapa, tumekuja kumtangaza Yesu aliyeshinda msalabani. Huyu Yesu ndiye anaponya watu, huyu Yesu ndiye anatakasa, huyu Yesu ndiye anaondoa uvimbe, huyu Yesu ndiye anafanya vipofu kuona, huyu Yesu ndiye anafanya viziwi kusikia. My Father Holy Spirit, tunasema asante kwa nguvu zako za ajabu. Haya, mpe Yesu makofi. Amenitendea naimba, amenitendea naimba. Haya makofi, tunaendelea vizuri. Haya makofi. Amenitendea naimba, amenitendea naimba. Amenitendea naimba, amenitendea naimba. Fanya wiper, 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 wiper. Vijana kwenda kwa Yesu. Hata vijana wanajua kumwinua Yesu. Church, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Oh, pale kanisani yote alimaliza. Oh, pale kanisani yote alimaliza. Alimaliza, alimaliza, amenipenda, alimaliza, pale Golgotha, alimaliza, Mwana wa Mungu, wewe. Sikiliza kidogo. Leo tuna ujumbe wa muhimu sana, sema amen. Leo tuna ujumbe wa muhimu sana, hatutaki kwenda gizani kama jana. Mpe Roho wa Bwana makofi. Leo tuna ujumbe wa muhimu na Leo ninataka kuongea kuhusu mambo muhimu yanayowatesa watu, maana watu wameteseka siku nyingi, lakini leo nataka Yesu akufungue mawazo. Mpe Roho wa Bwana makofi, glory be to God. Nataka Yesu akufungue mawazo. Leza laisa vala antikosoro receive line. Wakati Yesu Kristo anapoingia ndani ya moyo wa mwanadamu, anafanya kuleta mabadiliko, mipango inabadilika, usemi unabadilika, oh, maono yanabadilika, njozi zinabadilika. Mpe Yesu makofi. Kwa hiyo siku ya leo nataka watu tuweze kujimimina mbele za Mungu. Ninaomba sasa kuita uwepo wa Mungu halafu nikuletee injili ya jioni leo. Majina yangu naitwa Apostle Melkizedek, mjumbe wa Bwana majeshi. Nilikuwa nahubiri injili katika Mombasa, Kenya, lakini Mungu akaniambia nenda Arusha uweze kuwatia moyo watu wangu. Mpe Roho wa Bwana makofi, nimekuja kukutia moyo. Ninajua ya kwamba umesikiliza wahubiri wengi, wengine wanakuja na helikopta, wengine wanakuja na magari makubwa, lakini injili haikai ndani ya helikopta. Injili inakaa ndani ya moyo uliotakasika kwa damu ya Yesu. Mpe Yesu makofi leo. Injili haikai kwenye mabasi, inakaa ndani ya moyo uliotakasika. Roho wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakutakasa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninakusihi Roho wa Bwana ukatende jambo jipya siku ya leo, ukafanye maajabu siku ya leo, wagonjwa wakapona, watu wakasikia injili na kurukaruka. Maana ulipopita kando ya Galilaya, kando ya Galilaya ulitenda miujiza, pale Kapernaumu ulitenda miujiza. Roho wa Bwana uliyenichagua katika kizazi hiki, ninakusihi ukafungua masikio ya watu wakaweze kujua mambo yanayowatesa. Watu wanateseka ni kwa sababu wameiacha njia. Kama jana ulivyosema ya kwamba upendi kifo cha mwenye dhambi, na leo upendi mtu anayejisita sita. Mpe Roho wa Bwana makofi. Nasema Mungu apendezwi na mtu mwenye moyo wa kusita sita. Mpe jina la Yesu makofi. Glory be to God. Injili ya leo nataka kukuonyesha mambo muhimu yanayowasumbua watu. Watu wengi wanasumbuka kwa sababu ya kutokujua kanuni ya Mungu. Bwana uweza wakati unapokaa katika uwepo wa Mungu utaitambua kanuni ya Mungu. Mpe Roho wa Bwana makofi. Nasema kanuni ya Mungu ndio tunahitaji kuifuata. Watu najua wamefuata kanuni ya ulimwengu. Ulimwengu unavunja moyo, lakini neno la Mungu linatia moyo. Mpe Yesu makofi. Muda mrefu leo tunataka tuone, tunataka kuona. Nataka mfungue Biblia zenu ili muweze kuelewa kile nataka kusema leo. Nataka kusema katika kitabu cha Mhubiri sura ya 5 kuanzia mstari wa 5. Mambo yanayosumbua watu ni kusema alafu akashindwa kutenda. Unaposema ukashindwa kutenda, unakuwa unajiwekea kifungo. Mpe Roho wa Bwana makofi kwao. Unaposema jambo alafu ukashindwa kutenda, unaposema jambo ukashindwa kulitimiza, unapoweka ahadi ukashindwa kuitimiza, huwezi kutembea na Mungu. Mungu akisema jambo anatimiza, Mungu akiahidi jambo anatimiza. Lakini leo sisi tunasema kitu lakini tunashindwa kutimiza. Mpe Roho wa Bwana makofi, glory be to God. Sijui kuna mtu hapa. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Ya alozo bola nasa. Wakati mtu anapokuwa mcha Mungu lazima achunge kinywa chake. Watu wengi wamepitia mateso kwa sababu ya vinywa vyao. Kuna usemi mmoja umekuja Tanzania, wanasema hii ni shida, hii shida. Hata mtu akitenda jambo jema wanasema ni shida. Mtu akikusalimia asubuhi anakuambia umeamkaje masikini. Hata ukijigonga mguu kwenye jiwe anakuambia pole masikini. Haya ni mambo ambayo yanasumbua watu wengi. Wengine wanafanya biashara, anasema mimi najaribu tu, naenda kuhangaika tu na malozaila. Mungu anataka leo watu wafunguke. Mpe Yesu makofi kwao. Wewe umeoa mke, lakini maneno unayonena kwa mke wako unasema ananisumbua, unasema ni mke mbaya, mwenye kijicho, mwenye uchungu. Sasa unamharibu mtu yule. Wamama wengine mnasema mume wangu si mwaminifu katika ndoa. Yale unayoyasema malaika wanayafuatilia na kuyatimiza. Ndio maana Mungu anasema wazi, unaposema jambo ambalo si sawa, lazima utubu, lazima Lazima uliondoe, ulikanushe. Mtu mmoja akasema tengua kauli. Imefika mahali tupengue kauli ambazo tulizisema tulipokuwa tunakunywa pombe, wakati ulipokuwa na shida. Watu wengine waliimba nyimbo wakiwa na shida, unakuta wimbo unasema maisha yangu yamefika mwisho, nimekaribia kaburi. Mnashangaa mwimbaji mzuri ana miaka michache anakufa. Kwa nini? Maana alitamka kifo. Mpe Roho wa Bwana makofi nakwambia. Watu wengine wanasema mambo ambayo hayawezi kuwapa utukufu. Hebu soma katika kitabu cha Mhubiri sura ya 5 na mstari ule wa 5. Mhubiri 5 na mstari wa 5 anasema ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiiondoe. Mtu ambaye ameweka agano, mtu ambaye ameweka ahadi, mtu ambaye amesema kitu alafu asipokitimiza ni kitu gani kinatokea? Mstari wa 6 unasema usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikia sauti yako na kuharibu kazi ya mikono yako. Kuna watu wengi ambao walisema maneno, unaposema kazi yako ni ngumu, kazi yako ni mbaya, malaika anakuwepo kuifanya kuwa ngumu zaidi. Maandiko yanasema usiseme umepitiliwa, tusiseme maneno kwa sababu tuna hasira. Lazima tunapotaka kutamka jambo tukae chini na kutafakari, ili jambo ninapoliongea matokeo yake yatakuwa namna gani. Watoto wengine mlikuwa mko malaya, lakini wazazi walipokasirika wakasema ondoka kwangu we malaya, wakasema we jambazi. Unajishangaa binti, ulikuwa unataka kwenda shule, lakini sasa unavaa kimini, unajiuza mtaani. Ni kwa sababu ya maneno wazazi walikutamkia. Mpe Roho wa Bwana makofi, niseme na watu hapa. Wangapi wanataka tufundishane? Wangapi wanataka tufundishane? Nasema kinachowasumbua watu leo ni matamshi wanayoyatamka. Ukisema mimi ni masikini, eti pole masikini, yani basi na pikipiki imekuangusha chini, mtu anayekuja kukusaidia anasema pole masikini. Mbona asemi pole mheshimiwa? Mbona asemi pole mbarikiwa? Mbona asemi pole rich man? Mpe Yesu makofi yao. Kwa hiyo Mungu anakasirika sana anapoona shetani anatuchochea kutamka maneno ambayo hayafai. Mungu alipokuwa anaumba dunia hakusema iwe giza, alisema iwe nuru, na akaiona nuru kuwa njema, akasema itawale mchana. Mpe Yesu makofi. Nasema kuna mambo ambayo unayapitia ambayo huwezi kutoka hata ukiomba. Kwa mfano hapa mstari wa 6 anasema, mstari wa 6, sikiliza vizuri. Mhubiri sura ya 5 na mstari wa 6 anasema usiache kinywa chako kukosesha mwili wako. Maana kinywa kinakosesha mwili wako. Wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuharibu kazi ya mikono yako. Sasa Mungu anapoharibu kazi ya mikono yako, waganga wanakuambia ni mchawi amekuloga, wengine wanakuambia toa 5,000 ndipo ufunguliwe, wengine wanasema toa sadaka milioni ndipo ufunguliwe. Hapa sadaka ya milioni haiwezi kukufungua, bali utafunguka utakapotubu dhambi za kinywa, alafu na kuacha kutumia kinywa chako vibaya. Mpe Yesu makofi. Nikwambie, kuna watu ambao wanatumia vinywa vyao vibaya, wamejifunga. Mungu amekasirika, ameharibu kazi zao. Wewe ambaye unamsalimia ndugu yako kwa matusi, mnapokutana kijiweni, salamu ni matusi ya mama yake, unamtukana, unasema msenge wewe. Mungu anaposikia hiyo sauti amekasirika, anasema nitakuharibu wewe. Mpe Yesu makofi. Niwaambie Watanzania, Watanzania, nataka tutengeneze hapa, kwa sababu tunaweza tunasema ubarikiwe, lakini wewe bado unasema mimi ni masikini. Tunaweza kusema upone, wewe ukaendelea kusema mimi ni mgonjwa. Tunaweza kusema ndoa yako ipate amani, wewe unasema nyumba yangu haina amani. Mpe Roho wa Bwana makofi kama mnanielewa. Lazima tubadilishe kauli. Mithali sura ya 6 na mstari wa 2 inasemaje? Anasema basi umetegwa, umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako, umetegwa. Wewe ambaye unasema mimi jamani, Arusha ni ngumu jamani, Arusha kuna hali ngumu. Unajua Arusha tunahangaika, unajua Arusha tunateseka sana. Hata ndugu yako akikupigia simu anakuambia mambo vipi huko Arusha, unasema jamani, Arusha ni mambo magumu. Umejitega Mwenyewe una biashara, umeanzisha mradi wako, lakini unasema unajua na jaribu jaribu tu. Mungu anasema tayari umeshajaribu. Mpe Yesu makofi, sogea nyuma kidogo. Halo, halo, mama, wewe unauza matunda, wakikwambia biashara namna gani, unasema biashara yangu ni nzuri, hata kama hujauza tangu asubuhi. Malaika wakisikia namna hiyo wanakuletea customer, wanakuletea wateja. Mpe Yesu makofi. Nasema wewe wanapokuuliza pikipiki yako namna gani, acha kulia, unasema pikipiki inasumbua. Sema imesumbua leo, lakini kesho itakuwa vizuri. Mpe Yesu makofi. Lazima uwe mtu wa kutamka maneno ya ushindi. Haya ndiyo yanawasumbua watu. Uliolewa na mume wako ukimpenda, lakini mlipopishana kauli uliendelea kusema ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, mpaka ukamsukuma nje akaanza kuwa na malaya. Haleluya, haleluya! Lazima tujifungue. Wachungaji tunaweza kukuombea sana, lakini ukisema unajua kazini kwangu mshahara ni kidogo, sema nimeanza na mshahara kidogo, lakini mwezi ujao utaongezwa mshahara. Mpe Yesu makofi. Nikwambie wewe ambaye hauna mtoto, unasema kweli miaka 2 sina mtoto, lakini mwaka huu mwana mke wangu anazaa mtoto. Unaanza kutumia kinywa chako vizuri. Watanzania, kama tutaweza kukataa umasikini, wewe unasalimiwa salamu ya umasikini, unapewa pole masikini. Anayekuja kukutia moyo kazini anakuambia umeshindaje masikini. Unafikiri umasikini utatoka namna gani? Malaika wanakuwa wameleta baraka zako, lakini sauti inayokutoka ni ya umasikini. Malaika wanarudi wanasema, Mungu, huyo uliyemwita mbarikiwa, yeye anajiita masikini, anahitaji kuishi masikini. Lazima tukatae umasikini kama uchawi. Mpe Yesu makofi kwao. Lazima tukatae umasikini, na haya tutayashinda. Sio kwamba tunaombewa na wachungaji, sio kwamba tunaomba kila siku. Tutayashinda kwa sababu tumekuwa na knowledge, tumekuwa na ufahamu, tumekuwa na ujuzi wa kukataa mabaya na kukubali mema. Mpe Yesu makofi kwao. Lazima tukubali mema wa Tanzania, lazima tujue Tanzania imebarikiwa. Tanzania hakuna masikini kama tutatumia vinywa vyetu vizuri. Mungu alikuwa amekaa juu ya uso wa nchi, haikuweko milima, hayakuweko mabonde, hawakuweko wanyama, hawakuweko wanadamu. Mungu alipotazama akasema yawe maji, akayatenga maji na nchi kavu. Alafu akatazama akasema iwe mbingu, ikawa mbingu. Alipoangalia akasema nchi ichipushe kila kiumbe kwa jinsi yake, wanyama wakachipuka, ndege wakachipuka ndani ya ardhi, kabeji zikainuka. Mpe Roho wa Bwana makofi. Lazima utumie kinywa chako vizuri. Haleluya! Wewe unayetembelea bodaboda, unayetembea na pikipiki, anza kutabiri kwamba mwaka huu ni mwaka wa mwisho kutembelea pikipiki. Mpe Yesu makofi yao. Itakuwa, itakuwa. Mimi nilipofikisha miaka 18 nilikuwa nachukia sana kutegemea urithi wa baba yangu. Nikasema mimi sitakuwa kama watu ambao wanauana, maana baba yangu alioa wanawake saba na wanawake sita ndio walizaa kwa baba. Mimi mama yangu ni mwanamke wa nne. Ngoja nikwambie Mtanzania, nilipoona tuko vijana wengi, nikaanza kwanza baba yangu alikuwa mchungaji, alikuwa anachunga mifugo. Nilianza darasa la kwanza nikiwa na miaka 14. Nilipofika darasa la nne nikatoroka shule, nikaingia kwenye uvuvi, nikaanza kuvua. Nilipoendelea kuvua pale, nikasikia huko kwenye uvuvi siwezi kufanikiwa, nikahama, nikarudi Mwanza, nikajifunza, nikaenda chuo, nikajifunza useremala. Nilipokuwa ninajua kusimamia nyumba, kupiga bati na kupiga ceiling board na kuweka madirisha na milango, nikaendelea roho ikiwa na hasira ya kununua uwanja na kujenga nyumba yangu. Mpe Yesu makofi kweli. Lazima tuwe na maono, hata kama hukusoma, hata kama hukusoma kama mimi, haleluya, lakini unaweza kutumia kinywa chako vizuri. Haleluya, haleluya. Leo kuna watu mmesoma mpaka university. God bless you, man of God. Mmesoma mpaka chuo kikuu, lakini bado unategemea urithi wa baba yako. Umesoma mpaka chuo kikuu, bado unashindana na ndugu zako. Uko hapa, hebu nikwambie, hiyo mali baba yako alionayo alipewa na nani? Au kama alipewa na babu, babu alimpa nani? Lazima ufocus mbele, lazima uwe na macho ya kukiri ushindi, lazima uwe na macho ya kuona, lazima uwe na kiu ya kushinda, sio kuangamiza ndugu yako, bali unatumia kinywa chako. Haleluya, haleluya! Lazima utumie kinywa chako. Ukimwona mtoto wako unasema huyu ni profesa, inakuwa ah ah.
Hawajaelewa. Mwanzo 49, Mwanzo 49 mstari wa kwanza, Genesis 40, 49, Genesis 49 verse 1. Utaona hapo maandiko yanasema wazi, haijalishi ukwenda shule, oh my God, haijalishi ukusoma. Watu wengine mnasukuma mikokoteni, wewe sema hii ni gari, baada ya kumaliza huu mkokoteni nitakuwa na gari langu. Anza kutabiri, usiwe na kuvunjika moyo na kunywa viroba. Achana na viroba kijana, umeanzia kwa mkokoteni, unaweza kumalizia kwa Prado. Umeanzia kwa bodaboda, unaweza kuwa na magari yako ya usafiri. Haleluya! Lazima tukubali kutumia vinywa vyetu. Sikiliza, Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni enyi niwaambie. Sikiliza, Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie enyi wana wa Yakobo, msikilize Israeli baba yenu. Rubeni u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka kama maji. Basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi, ulikipandia kitanda changu. Maandiko yanasema watu wa kwanza waliamini maneno. Huyu kijana alikuwa mzaliwa wa kwanza wa Yakobo, Rubeni, lakini makosa aliyoyafanya, watu wa zamani walikuwa wanaoa wake wengi. God bless you, man of God. God bless you. Walikuwa wanaoa wake wengi. Sasa huyu kijana akaona baba yake ameoa binti mdogo, akaanza kumtamani, akalala na mke wa baba yake. Baba yake alipotambua, akawaita vijana wake wote, akasema, kusanyikeni niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Alimwambia, wewe una uwezo, lakini hautakuwa na ukuu kwa sababu ulikipanda kitanda changu. Ili wewe uweze kufanikiwa kijana, lazima mheshimu baba yako. Hata kama baba yako ameoa binti mdogo, huyo ni mama yako, kwa sababu anajua ukubwa wa baba yako. Mpe Yesu makofi. Nasema lazima muelewe wazazi wenu, hata kama ni walezi, amelewa baba, mshike mkono, mbebe baba yako, mpeleke chumbani alale, usimwinukie baba yako. Mpe Yesu makofi. Nasema maana baba yako akiongea neno lolote, liwe la baraka au liwe la laana, lazima litakupata tu, lazima litakupata tu. Mpe Roho wa Bwana makofi na ndio, lazima litakupata. Ninashangaa watu leo, umeokoka, unamsahau mzee anayelingana na baba yako, eti kwa sababu anavuta sigara, eti kwa sababu yeye ni mlevi. Huyo ni mlevi, lakini ana umri wa baba yako. Lazima umpe heshima. Mpe Yesu makofi. Nasema, ninasema haya kwa sababu watu wengi wanapitia magonjwa, wanapitia mateso makali. Mungu anasema hivi, kwa nini aharibu? Kwa nini akasirike kwa sababu ya senti yako, aharibu mwili wako na kazi yako? Unajua vijana, ngoja niwaambie, unapokuwa unakaa katika maneno machafu, unasema jamani, unajua wanawake hao watatuua, watatuua, watatuua. Akikwambia hawa mademu watatuua, wewe waambie sisi kwa mademu. Mpe Yesu makofi kwao. Maana unaposema hawa watatuua, siku moja shetani anakuletea kahaba mwenye ukimwi, na siku hiyo akili ya kutumia kondomu inaondoka, unaingia kichwa kwa kichwa, kwa sababu ulisema hautafia hapo. Mpe Yesu makofi. Nikwambie, watu wengi wanakufa kwa sababu ya vinywa vyao. Roho wa Bwana akusaidie. Wadada wengine wana sura nzuri hawaolewi, maana wanasema siku hizi hakuna waume wa kuoa. Ngoja nikwambie, wanaume wako na wasichana wako lazima utumie kinywa chako vizuri. Watanzania mpo? Mbona mmenyamaza sana? Piga Yesu makofi. Mpo? Mpo Watanzania? Mpo? Yakobo akawaita wanawe awaambie atakayowapata. Wewe na katoto kadogo unaweza kusema wewe ni president, wewe ni rais, wewe ni profesa. Hayo maneno yana nguvu, Mungu anayafuatilia. Ulikuwa una kazi, Mungu anakupatia kazi, umsomeshe mtoto wako. Mpe Yesu makofi. Bwana. Lazima tufuate kanuni ya Mungu. Mungu aliumba kwa kinywa, amempa mwanadamu uumbaji ili aumbe maisha yake. Maisha yako utayaumba wewe kupitia kinywa chako. Maisha yako unayo mdomoni mwako. Unaweza kuanzia leo ukasema Arusha umenigeuka miaka 5 au miaka 10 tangu niingia Arusha, lakini Watu wote wa Arusha ni rafiki zangu, sitakuwa na adui Arusha. Kuanzia sasa, unaanza kwa jirani yako, unamtendea mema, unaanza kusalimia watu, unaacha kiburi, unaacha majivuno, unakuwa mtu mwema na Mungu anaachilia wema juu yako. Mpe Yesu makofi, nasema Mungu anaachilia wema juu yako. Sasa wewe pocket money pengine ni milioni 1, unaanza kuwadharau watu wanaoishi na wewe. Akaunti yako ina milioni 20, unaanza kudharau ndugu zako, unaanza kudharau rafiki zako. Hiyo haiwezi kukupa maisha marefu. Kuna mtu mmoja mwanafilosofia anasema kwamba siku moja watu 40 wakiomba dua kukuelekea wewe, watu 40 kwa saa moja wakakuombea wewe, lazima ufanikiwe. Mpe Yesu makofi leo. Lakini watu 40 kwa saa moja wakikuongea mabaya wewe, lazima ulaniwe, lazima uogope vinywa vya watu. Vinywa vya watu vimebeba baraka na vinywa vya watu vimebeba lahana, lakini wewe mcha Mungu lazima ujitengenezee nini? Ujitengenezee pulpiti, ujitengenezee nafasi ya kusema vizuri, ujitengenezee nafasi wewe mwenyewe kabla watu hawajaanza kukusema vizuri, ujiseme vizuri wewe mwenyewe. Sio dhambi kusema mimi ni mtu wa kufanikiwa. Mpe Yesu makofi nakwambia, sio dhambi kusema nitajenga ghorofa tano. Watu wanatafuta viwanja wajenge nyumba moja, wewe una maono ya ghorofa tano. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Unajua Yesu alisema ninarudi, lakini anarudi siku gani? Kibwetela akaenda wapi? Akawaua akatoroka. Sisi hatuna imani kama hiyo. Tuna imani ya kwamba mtu anaweza kuishi miaka 80, miaka 90, mwisho 120. Sasa wewe kijana, lazima uweke mipango ya maendeleo. Hata kama wewe hauna kazi, lazima uwe na diary ya kuonyesha mwaka huu utafanya kitu gani, alafu unaanza kunena kwamba lazima kitimie. Mpe Yesu makofi. Mungu anaanza kukisaidia, anaanza kukusaidia. Hilo ndilo linasumbua Watanzania. Halo, hilo ndio, ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Hilo ndio linasumbua Watanzania. Leo Mtanzania unasema mwaka huu lazima ninunue pikipiki. Ukipata 300,000 zote unaunga malaya. Mungu alikuwa ameanza kufanya kazi na wewe ya kukupa pesa ya pikipiki. Unasema mwaka huu mimi lazima ninunue gari. Ukifikisha milioni 3, hizo milioni 3 unanunua kitu kingine. Mungu hafanyi mipango, Mungu hawezi kuchanganyikiwa. Ukimwingiza Mungu kwenye mpango wako, lazima utimize tu. Mpe Yesu makofi, nawaambia, lazima utimize. Ni kama mimi hapa nimekuja Arusha kuhubiri, alafu nikaa hapa nasema nafungua kanisa. Sikuja kufungua kanisa hapa, nimekuja kuhubiri Arusha. Haleluya! Sikuja kufungua kanisa, nimekuja kuhubiri Arusha. Kwa hiyo wale wanaonisapoti tunahubiri pamoja. Mpe Yesu makofi, nasema Watanzania, lazima uwe na lengo, uwe na lengo. Sio unapata mshirika wa mtu leo anasali kanisa fulani, unaanza kusema hiyo kanisa mchungaji hafai, unaingiza unafiki pale, unaingiza unafiki kwa sababu una nia mbaya. Lakini Yesu alisema nendeni ulimwenguni kote muhubiri Injili kwa kila kiumbe. Mpe Yesu makofi. Hiyo ndio Great Commission. Kuna mtu mmoja ameniambia, mchungaji, azi ulionayo unajiaibisha, kwa nini unaenda pale sokoni? Nikasema kama wale watu hawana roho wa Mungu basi naaibika, lakini kama kuna roho za watu sio ni aibu. Mpe Yesu makofi. Kuna aibu gani unapopeleka ujumbe kwa watu wa Mungu? Kuna aibu gani? Haleluya! Yesu, wito wa Yesu Kristo si kuwa bosi. Sisi tunaitwa kuwa watumishi, tunatumikia watu, tunatoa jasho kwa ajili ya watu. Mpe Yesu makofi, nasema. Kwa hiyo tuondoke katika dhana ambayo, hebu sikiliza Watanzania, nasema kinachoharibu watu wengi siku hizi ni kusema neno alafu usilitimize. Mungu akubariki mama. Twende Mithali 20 na mstari wa 25. Mithali 20 na mstari wa 25. Sikiliza Watanzania, vile Biblia inasema ni mtego, ni mtego. Mtu akisema kwa haraka kitu hiki ni wakifu, na baada ya kuweka nadhiri kuuliza uliza habari, ni mtego. Kwa mfano, kitu gani kimewekwa wakifu? Unamwambia dada, leo mimi ni mchumba wako au nitakuoa, alafu unaanza kuwauliza marafiki zako, vipi demu huyu bwana, unamwonaje huyu dada? Wengine anakwambia na kiuno cha kupinda, wengine anakwambia ni mweusi, lakini wewe ulikuwa umempenda. Ni mtego.
Ngoja nikwambie, ndio maana unahitaji kuwa na uamuzi wako mwenyewe, unahitaji kufanya mambo yako mwenyewe, unahitaji kuwa na msimamo wako mwenyewe. Ni mtego, ni mtego. Lazima uwe na kitu ambacho kinakusukuma, uwe na sehemu ya kusimamia. Pengine wewe umetoka miji ya mbali, unasema Bwana, unaonaje mimi leo ninunue uwanja Arusha? Mwingine anakuambia nunua Moshi, huku si kwetu, nunua sijui. Kuwa na msimamo. Ndio maana watu wengi hawafikii hatima zao, hawafikii visheni zao, hawafikii maono yao. Mimi maono yangu ni kufanya makongamano makubwa. Mpe Yesu makofi Bwana. Maono yangu ni kuhubiria watu wengi. Maono yangu ni kuwapa watu hekima ya Mungu. Na ukimleta kipofu hapa anaona hadharani, ukimleta kiziwi hapa anasikia, ukileta kiwete hapa anatembea. Maana yake sikuja peke yangu, nimekuja na nguvu za Mungu. Mpe Yesu makofi nasema. Lakini kitu ambacho nataka kusema, lazima uelewe kusimamia unayoyasema. Ukisema mdogo wangu nitakusomesha, fanya bidii muwasomeshe wadogo zako. Lazima kizazi chenu kitainuka. Kwa nini leo tuna ndugu zetu ambao hawakusoma, wamekosa karo ya shule? Ni kwa sababu gani? Maana hatuna msimamo, tunawoga sana. Lazima tukiri uwezo wa Mungu. Mpe Yesu makofi na nenda kumalizia. Lazima tukiri uwezo wa Mungu. Ujumbe wa jioni ya leo unatuasa kitu gani? Mungu anataka tuelewe kitu gani? Utajiri hauko kwenye mikono yako, utajiri hauko kwenye kazi unayoifanya, uko kwenye kinywa chako. Ushindi uko kwenye kinywa chako, uponyaji uko kwenye kinywa chako, amani iko kwenye kinywa chako. Lazima ukubali kutumia maneno yako vizuri. Lazima uweze kuambia ndugu, sikiliza, sikiliza. Yusufu akasema, kuanzia sasa ndugu zangu wote wataniinamia. Nimeona miganda ya ndugu zangu na miganda ya baba yangu wananiinamia. Mungu aliposikia maneno ya Yusufu akamwambia nitakupeleka Egypt. Akampeleka Misri, akawa waziri. Njaa ilipoipata dunia yote, Yusufu ndiye alikuwa waziri wa agriculture, alikuwa waziri wa kilimo. Dunia nzima ilikuwa inaenda Misri kununua kwa chakula kwa Yusufu ambaye ni waziri wa kilimo. Mpe Yesu makofi nasema. Lakini huyu mtu alikuwa mtu wa 11, alikuwa mtoto mdogo, lakini alijua kutumia kinywa chake vizuri. Wewe unaendesha bodaboda, anza kuambia bodaboda wenzako, mwaka huu ni wa mwisho kuendesha bodaboda, maana nitanunua bodaboda 5, nitakuwa na watu wananifanyia kazi, mimi natoka barabarani. Mpe Yesu makofi na kuambia, lazima Mungu ayatimize, lazima Mungu ayatimize, lazima Mungu ayatimize. Haleluya! Watanzania msife moyo, Watanzania msivunjike moyo. Una ugonjwa wa kifafa, una ugonjwa wa kifua kikuu, una ugonjwa wa kansa, hebu anza kusema ugonjwa hautaniua, maana mimi siko tayari kufa. Nitakufa na miaka 90, nitakufa na miaka 100. Yale unayoyakiri Mungu anasimama anasema lazima yatimie. Hebu angalia miaka ya mwenye dhambi ni ngapi? Miaka ya mwenye dhambi. Genesis, Mwanzo, tuone miaka ya mwenye dhambi. Miaka ya mwenye dhambi. Genesis chapter 6. Genesis chapter 6. Sikiliza, ikawa wanadamu walipoongezeka usoni pa nchi na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona au binti za wanadamu ya kwamba ni wazuri, wakajitwalia wake wao wote waliowachagua. Mstari wa 3, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Mpe Yesu makofi. Nasema mwenye dhambi anaishi miaka 120. Wewe umevuta sigara, umeanza kuwa na kukohoa, unasema sasa nakufa. Haufi. Mpe Yesu makofi, haufi. Sema sitakufa. Wewe umekuwa malaya, unafanya zinaa, wamekupima, wamekwambia una ukimwi, alafu unaanza kuota unakufa. Sema sitakufa, maana mwenye dhambi anaishi miaka 120. Mpe Yesu makofi, asema mwenye dhambi anaishi miaka 120. Hilo ni tamko la Mungu. Kwa hiyo ukisema kweli, Mungu, mimi ni mwenye dhambi, nimefanya usherati, nimekamatwa na ugonjwa, lakini kwa Neno lako sitakufa, nitaishi miaka 120. Wewe Mungu sio mwongo, sitakufa. Haufi. Mpe Yesu makofi, nasema haufi. Haleluya! Sasa kijana, una miaka 40, una miaka 40 unaanza kusema mimi ni mzee, mimi ni mzee. Hapana. Hata serikali, hata katiba ya nchi yetu inasema ili uweze kuwa rais, ugombee urais, lazima upite kiwango cha miaka 40. Miaka 40, miaka 40 ni kijana. Sikia nikwambie utukufu wa Mungu. Mnavyoniona hapa nimevuka miaka 40 nao, lakini mimi najiona ni kijana. Mpe Yesu makofi wao. Sijakubali kwamba mimi ni mzee. Mimi sio mzee. Nitaanza kuonja uzee nikifikisha miaka 80. Maana Musa alipokuwa na miaka 40, hapo ndipo aliitwa na Mungu, lakini hakuweza kufanya vizuri. Akaenda tena akakaa kwa Yesu, kwa baba mkwe wake. Alipomaliza miaka mingine 40, akiwa na miaka 80, Musa akatokewa na Mungu ili aende kuwakomboa wana wa Israeli. Kwa hiyo Bwana anasema ametupa 40 40 mara tatu. Mpe Yesu makofi. Tuna miaka 40 40 mara tatu, hii ndio inaitwa 120. Mpe Yesu makofi. Nasema wewe, ngoja nikwambie, una miaka 50 hujajenga nyumba, usikate tamaa. Una miaka 40 hauna magonjwa yanakusumbua, hayatakuua kama utatumia kinywa chako vizuri. Biblia inasema halo, tuko pamoja, lakini tunajifunza nini? Tuache kujisumbua. Yaani unasema, hebu sikiliza, mwingine anasema hivi, jamani, ugonjwa wangu, ugonjwa wangu. Wewe ugonjwa sio wako, ugonjwa ni wa shetani. Unapoufukuza ugonjwa unaondoka. Hakuna Mungu aliyeumba akasema mwanadamu aishi na magonjwa. Ni shetani alipoona watu wanamwabudu Mungu akawa na wivu, akawapiga na magonjwa ili wamkufuru Mungu. Ndiyo maana shetani alienda kwa Ayubu akampiga na magonjwa ili Ayubu amkufuru Mungu. Ugonjwa sio wako, ugonjwa ni wa shetani, hata kama ni wa kansa, hata kama ni wa kisukari, hata kama ni wa kifua kikuu. Ukisema kuanzia leo huu ugonjwa sio wangu, lazima ukuame. Mpe Yesu makofi, nasema lazima ukuame. Sema baraka, sema amani, sema utukufu, sema ushindi, sema maendeleo. Haleluya, haleluya. Halo, sasa nataka hivi tuombeane, mniombee niwaombee. Mahali ambapo tumetumia vinywa vyetu vibaya, Mungu atusamehe, afute matamshi yale. Kama ulikuwa unasema jamani, mimi nitafia Arusha, sema nitaishi Arusha, sitakufa ndani ya Arusha. Lazima. Kama ulisema jamani, mimi ni mtu wa kuchumbiwa, sipati wachumba, kuanzia sasa asema wachumba watashindana kwa ajili yangu, wachumba watapata amani kwa ajili yangu. Mpe Yesu makofi. Lazima Mungu alitimize jambo hilo. Halo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti leo nimekuja Arusha kutangaza nguvu zako jioni leo, na kuna watu ambao wanateseka kupitia vinywa vyao. Wengine walisema watoto wao ni malaya, wakaona umalaya wao. Wengine walisema watoto wao ni wavuta bangi, wakavuta sana. Wengine walisema Arusha ni shida, wakaipata kweli. Wengine walisema biashara wanajaribu, tangu walipoanza biashara hawajawahi kupata mafanikio. Wengine wanasema wokovu ni mgumu, mpaka sasa hawajawahi kuokoka. Lakini Jehova Jire, ninakusihi ukatumia vinywa vyao vizuri, ukawawezesha kukiri ushindi, ili ushindi ukapatikane kwa nyumba zao. Waliokuwa wawezi kumiliki 100,000 kuanzia sasa wamiliki milioni. Waliokuwa wawezi kwenda kanisani, miguu yao ikawa myepesi, wakawa wa kwanza kuingia kanisani. Waliokuwa wawezi kufanya kitu kikaendelea, kuanzia sasa baraka zikawa juu yao. Roho wa Mungu, nasema asante kwa utukufu wako, kwa sababu umenileta Arusha kuungana na Waarusha, kuungana na watu wao ili tuweze kufanya kazi yako vyema. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu umenitumia jioni ya leo. Ninaona Bwana wa majeshi umekusudia kutenda jambo jipya, umekusudia kutenda jambo jema, umekusudia kuinua wafanyabiashara, umekusudia kuwainua wachungaji. Kuna wachungaji wengine wanasema washirika wangu hawana pesa. Unakuta unasali hilo kanisa hata hujawahi kumiliki chochote, ni kwa sababu mchungaji wako analia, anasema hauna chochote. Lakini jioni ya leo ninakutabiria wewe sio mshirika masikini, wewe sio mshirika mwenye magonjwa, wewe sio mshirika ambaye hauna kibali. Kuanzia leo una kibali, enda Watu, mimi ni mbarikiwa, mimi ni wa kufanikiwa, mimi ni wa kuinuliwa na kizazi changu. Kuanzia sasa, nyinyi mnaosumbuliwa na wanawake, anza kusema mke wangu ni mrembo, mke wangu ni mzuri, mke wangu ni mwaminifu. Mtauona uaminifu wa Mungu. Wewe mama ambaye mme wako wanamwita malaya, anza kusema sio malaya, anza kusema mme wangu sio mlevi. Malaika wa Mungu watatumika kwa ajili hiyo. Mpe Roho wa Bwana makofi, tuseme asante. Asante Mungu kwa sababu umekuwa pamoja nasi jioni leo, umefanya kazi hii Bwana ya kugeuza vinywa vyetu. Bwana Yesu, kila mmoja sema Bwana Yesu, nisamee makosa ya kinywa, nisamee makosa ya kinywa. Nimejikosea mimi mwenyewe, nimejitega mimi mwenyewe, nimejifunga mimi mwenyewe, lakini jioni ya leo kwa habari ya injili hii nimebadilisha usemi wangu. Mimi ni mtu mkubwa, sio mtu mdogo tena, sio mtu wa kutegemea watu, bali nitategemewa. Mimi sio mkia, mimi ni kichwa, katika jina la Yesu. Ndani ya familia yetu nimeinuka mimi kuwasaidia ndugu zangu katika nchi hii. Nimeinuka mimi kuwa mwanasiasa mashuhuri, kuwa mfanyabiashara mashuhuri, haleluya, kuwa mhubiri, kuwa mhubiri mashuhuri, kuwa nabii mashuhuri. Mimi mwenyewe nimepokea baraka, nitasaidia mayatima, nitasaidia wajane, mimi mwenyewe nitawasaidia walemavu, vipofu, viwete. Hey Yesu, ninakushukuru kwa nuru ya baraka iliyokuja kwa kinywa changu. Watumishi wa Mungu, naomba mnipe dakika moja tu. Mithali sura ya 18 mstari ule wa 10 na mstari wa 20. Mtu mmoja mwenye simu ya tocha animulikie hapo. Okay. Atashiba mazao ya midomo yake, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Mmeona? Kwa hiyo ukisema sitakufa, unaweka uzima hapo. Ukisema jamani nitakufa, unaweka. Ndio maana mimi nilikuwa natoka Nairobi, nikafika sehemu moja kutoka Kisii pale, ile basi tuliyokuwa tumepanda ikiwa mbio ikapasuka tairi ya mbele, na mimi nilikuwa nimekaa nyuma ya dereva. Ile gari ikaanza kwenda kwenye mtaro. Nilishika nguzo nikasema hakuna ajali, hakuna ajali, hakuna ajali kwa jina la Yesu. Watu wakipiga nduru, nikasimama nikasema hakuna ajali, na haikutokea ajali. Mpe Yesu makofi leo. Haikutokea ajali wakati tairi ya mbele imeshapasuka. Nilipokuwa ndani ya mji wa Mwanza wa Mombasa, maaskari wa Kenya walinikamata wakinipeleka kituo cha polisi, maana pasipoti yangu ilikuwa imeisha, na nilipoomba msamaha wakunisikiliza. Mungu akaniambia ita malaika wa emergency, nikaita malaika wa emergency, ile gari haikutembea. Mpe Yesu makofi leo. Gari haikutembea. Maaskari wakanipigia magoti, wakaniambia mtumishi, nikasema mimi ni mtumishi wa Mungu kutoka Tanzania. Mungu ameniachisha nyumba yangu, nimeacha biashara zangu, nimekuja kuwahubiria nyinyi wa Kenya, alafu mnanikamata kunipeleka kituoni. Mungu ananiambia mtalala usingizi, bunduki zenu zitaibiwa. Wale wa maaskari, mtu mmoja akaniambia mimi naitwa Chacha, utuombee mchungaji. Wakaniachilia. Mpe Yesu makofi leo. Lazima tujue kanuni ya Mungu, lazima tutumie vinywa vyetu vizuri. Halo, kuna mzee mmoja mtoto wake alikuwa anakuwa wa pili darasani, wachawi wakamwonea wivu. Huyo mzee aliniona kule ninahubiri kule sokoni kule, nilikuwa nahubiri sokoni kule, kuna soko kubwa kule pale stendi. Akaniambia, mchungaji, mtoto wangu amerogwa, ninajua huyu mtoto ana akili. Sasa mchungaji, ombea mtoto wangu. Nikamwambia mzee, naombea ubao na dawati mtoto wako anayosomea anaokalia, kuanzia sasa akili zinarudi. Mtihani uliokuja kufanyika, mzee akaniambia kweli mtoto wangu amerudi nafasi ya pili. Mpe Yesu makofi leo. Hiyo ni nguvu ya Mungu ya kurudisha akili kwa watoto. Unapoona mtoto wako anakuja ameanguka, makisi zimeshuka chini, usimtie moyo kusema mwanangu hauna akili. Mwambie mwanangu, umekosea leo, lakini kesho hautakosea. Mpe Yesu makofi Lazima useme mwanangu, umekosea leo, kesho hautakosea. Alafu unamtumia malaika wa msaada, unamtumia malaika wa msaada. Kuna malaika wa msaada wa Tanzania. Siku moja niliingia Kenya mwaka 2001. Nilipofika pale nikakosa watu wa kunisapoti. Mungu akaniambia ninataka kukufundisha. Siku moja nikaweka chakula, nilikuwa sina chakula, nilikuwa sina hela. Bwana akaniambia weka maji kwenye jiko, nikaweka maji kwenye jiko, na lile jiko lilikuwa lina mafuta. Nikakaa pale, sauti ikaniambia nataka nikuonyeshe mimi Mungu nina uwezo wa kupika chakula, nikaleta. Nikaanza kumshukuru Mungu kwa sababu chakula kinaiva, chakula kinaiva. Ilipofika saa 3 ya usiku, akaja dada mmoja amebeba mikate miwili, ameleta mayai na tomato, akasema, mchungaji, nimetumwa na Mungu nilete chakula. Mpe Yesu makofi glory. Siku hiyo nilikula vizuri, haleluya! Siku hiyo nilikula vizuri. Wewe unapopitia shida, pengine mtaji wako umeshuka chini, usianze kusema mtaji umekufa. Sema leo Bwana, kimepotea hiki, lakini kesho nitapata kingine. Umwambie kuanzia leo nitauza, sikuuza leo, kesho nitauza. Mpe Yesu makofi. Tusishindwe na waganga wa kienyeji, tusishindwe na wachawi. Lazima tuwe na maneno yanayoumba. Mithali imetimiza ikisema, mauti na uzima huwa kwenye uwezo wa ulimi. Wewe ambao umeitwa tasa, anza kuvaa teneti, uambie mwaka huu ninazaa mtoto. Lazima mwakani ujao utaona mimba imeingia. Haleluya, haleluya, tuko pamoja. Wangapi wanasema kuanzia leo tutatumia vinywa vyetu vizuri? Lazima tutumie vinywa vyetu vizuri. Watanzania tutumie vinywa vyetu vizuri.